Shut up kila ni sauti ya Mnyamwezi RDJ Kideo Mtumbadi. Bana, leo kiutofauti zaidi niko maeneo fulani naizungumzia Nachingwea, niko hapa na washikaji napiga na mastori. Cha msingi zaidi waweze kubaki na mimi ukisubscribe channel yetu ya ATV itakuwa mpango zaidi. Niko na wanangu hapa. Cha msingi zaidi waweze tu kubaki hapo hapo au sio stoke. Bana, nianze kwanza na brother hapa, inakuwaje?
Fresh brother.
Poa kabisa.
Buri kabisa.
Nazungumza na nani kwanza?
Una story.
Okay, story hapa bana, una present maeneo gani? Kwa sababu mimi mgeni, hii mitaa kama sifahamu aisee.
Mimi niko karibu na NR.
Ni ala. Ahe, duka letu kwa jina hivi.
Kwa jina naitwa Mushi Kaka.
Okay, Mushi Classic Wear. Bana, fresh kwanza. Na nafika na hapa kati niweze piga mastori na bla zangu. Bana, nakuaje mzee?
Fresh mwamba kama kaa ile ile baba.
Poa kabisa. Mishe nini? Nazungumza na nani time hii?
Mushi mwenyewe, Mushi mnyama.
Okay bana, niko na Mushi Mnyamwezi au sio? Unaweza kumuita mnyama itakuwa vizuri zaidi. Bana, usitoke, baki hapo hapo. Mzazi, tunaona duka letu ndio ile hapa hili. Kwanza mimi nataka kujua kwanza, yani kitu cha chini kwanza mzazi, yani kitu cha chini bei yake pungufu ni nini?
Kuna boxer brother.
Ambayo thamani yake bei gani? Nataka uniambie.
5,000.
5,000. Du, I say. Mwanangu, kitu cha chini thamani yake ni buku 5 tu, unapata boxer tu mundani. Ukifika na buku 5 unatoka na boxer tu. Maisha mengine waacha yanaendelea, au sio? Bana, mzigo ndo huu hapa tumeweza kuona huu. Kuna jinzi, kuna matisheti pia naona. Kwa msimu kama huu nguo zipi sana ambazo zinapenda sana kuvaliwa na Wanyamwezi?
Sasa hivi kila kitu kinatoka sasa hivi. Kila kitu kinatoka na kinachotoka sana sana labda kuna t-shirt na jeans ndio sana watu wanavaa sasa hivi.
Okay, t-shirt za aina gani pia ama unaweza kutusanua jinsi za aina gani?
T-shirt za round, jeans plain plain ndio watu sasa hivi wanapendelea sana kuvaa.
Nikigeuka kwa huku nakuta viatu bana, viatu gani sasa hivi ambavyo vina soko sana washikaji wanapenda sana kuchukua?
Viatu sasa hivi ni ndalandala kutokana na joto sasa hivi. Ndalandala watu wanapenda kuvaa sasa hivi.
Hivi viatu vya kufutafuta hivi ndugu zangu naona kama bado hajaelewea au?
Vya kufuta hivi wanavielewa hivyo, vina wenyewe. Hivyo vina wenyewe wanavielewa na wanakuja nini wanachukua washikaji kibao tu. Sema nawaambia tu washikaji nini waje wapendeze kwa Mushi hapa.
Tuweze kuvunja vunja. Brother, na wewe vipi, unawaambiaje washikaji kufikia hiyo siku?
Kasemi nawaambia wana waje hapa, kuna vitu vya kuendana na siku yenyewe hiyo. So unajua huwezi ukaenda maeneo yale umekuwa ueleweki kama mtu umetoka sijui wapi kwa leo. Uje Mushi Classic Wear uoge ndo uje.
Bana sawa, mimi na swali langu la kizushi sasa linafika hivi hapa hivi. Kwa mfano ona mtoto yuko nyumbani umemwacha mwenyewe uko katika mihangaiko. Unarudi nyumbani unamkuta Ausgelo ameweza kumpatia mwanao dina. Uamuzi gani ambao unaweza ukachukua haraka haraka?
Waamuzi naweza kumpa. Ni kumpa tu hongera.
Kumpa hongera kwa kitu ambacho amekifanya. Uone kama ni makosa?
Hapana. Sio makosa.
Okay, basi mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ITV.
Okay, bana sawa. Namaliza na brother hapa, mimi nataka uniambie usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya ATV.
Au nini nikupatie swali kwanza nikuchangamshe ubongo.
Haina noma juu.
Okay, bana, tairi ya gari inaweza kachukua upepo, tuchukue tathmini tu, 30. Pikipiki 20. Je, tairi ya toroli inaweza kachukua upepo aina gani?
Tena toroli waijaze upepo brother.
Au sio? Sema umetisha sana mwanangu.
Umetisha sana mwamba.
Pamoja sana. Bana, ndio hivi hapo niko na Wanyamwezi hapa napiga na mastori. Cha msingi zaidi uweze kubaki hapo hapo mwanangu, au sio? Na mdada Fada hapa naweza nikamletea hivi hapo, atajitambulisha jina mwenyewe kisha tuweze piga mastori hapa na vile nini na nini, au sio? Hivyo ni sister, habari yako?
Salama hali.
Mzima kabisa.
Poa kabisa.
Mungu anasemaje?
Fresh.
Umeamkaje na Bwana?
Niko poa.
Burudani kabisa. Sister, tumeweza kufika kwanza hapa leo. Kwanza unajisikiaje kwanza na ujio wa ATV akufika Nachingwea hususa kwenye ofisi yako?
Kwanza nafurahi sana kwa kuja kunitembelea. Karibuni.
Sisi tunashukuru. Lakini pia mimi nataka kufahamu pia na watazamaji pa wanatuona, Sharifa hapo unajishughulisha na nini? Maana naona kama nikukuta uko bize bize kwenye masuala ya ususi, naona huko mapodozi mapodozi, naona huko madela. Tujuze kwanza kuhusiana na biashara yako kisha tuweze piga mastori mengine.
Shughuli zangu ambazo najishughulisha nazo, nafanya kazi za keki, nafanya biashara ya nguo, pia ni makeup artist.
Bana, tumeweza kumsikiliza kitu gani ambacho ameweza kukisema. Vitu viwili tu ambavyo vimeweza kunigusa.
Kwenye masuala ya keki na masuala kwamba makeup yale. Wadada wa mjini hawezi kupendeza hivi hivi pasipo kidogo usoni kuweka manini manini itakuwa fresh zaidi. Fika hapa Sharifa na kila kitu kuwe sawa bini sawia. Lakini pia unawaambiaje wakazi wa Nachingwea ambao bado hawajajua kitu gani ambacho nakifanya hapa?
Mimi kwanza kwenye shughuli zangu nimefungua akaunti ambayo huwa naposti kazi zangu na nimeweka namba zangu za simu. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye anaweza kunipata mimi, ina maana anaweza kwenda kwenye akaunti yangu akajua akaunti yangu nafanya shughuli gani, maana vitu vyangu vyote ambavyo navifanya huwa nimeviweka kwenye hiyo akaunti.
Sawa. Umezungumzia masuala ya nguo tunaziona hapa, masuala ya makeup hapa naona, keki ziko wapi? Mbona sizioni sasa? Inabidi nizione hapa nizihakikishe.
Jamani, yaani mngenipanga mapema, ningefanya hizo jitihada, labda mngekuta hata sample. Yeah.
Okay, kufikia siku ya tarehe 6 mwezi wa 10, kuna birthday ambayo inaweza kafanyika, mwenyewe unaijua. We kama wewe umeweza kujiandaaje? Na unaambiaje wakazi ambao wako nyumbani kufikia hiyo siku kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika?
Yaani vibe kama lote.
Au sio? Unawaambiaje wale wako nyumbani sasa hivi?
Yaani wajipange tu, wajiandae kuona mambo mazuri.
Au sio? Masuala mazima makeki naona nadhani utakuwa umehusika. Kwa mfano tu keki lake litakuwaje?
Yaani hata siwezi hata kuielezea. Itakuwa bonge moja ya surprise.
Bana sawa. Mimi kwa kumaliza maliza na swali moja tu la kizushi nataka nikuchangamshe ubongo. Uko tayari? Uko tayari?
Nipo tayari.
Niko tayari. Basi kama uko tayari na mimi pia niko tayari kukuuliza swali. Una mtoto upo maeneo yako ya kazi, unarudi nyumbani unakuta msichana wako wa kazi mtoto wako amempatia dina. We kama wewe utachukua uamuzi gani ukikuta mtoto wako amepewa dina na mfanyakazi pale?
Sio vibaya, ni wajibu wake kumpa chakula cha jioni.
Okay, sema umetisha sana mama. Sasa supply hii inaizungumzia ATV Online. Na Mr. Kambona director ndo ameweza kusimamia mchongo. Lakini kwa kazi wanachingwea na maeneo yake tukutane G20 Pub pale siku ya tarehe 6 mwezi wa 10, naizungumzia birthday dinner. Kwa hiyo wanangu wanachingwea, fanya kama tunahusika, tunakuja kuumiza vibaya mno. Kama hujawahi kumuona RDJ Kideo Mtumbadi live live, fanya kama unafika pale kila kitu kiwe sawa. Dada Sharifa hapa mani na nini na vitu vingine viwe safi, au sio? Bana mimi sina la ziada. Ngoja kwanza niweze kutoka niweze kuingia sehemu nyingine. Lakini mchongo mzima ndio usisahau G20 Pub ndo ameweza kusimamia show la kibaba siku ya leo. Mimi natoka design hiyo Kinyamwezi zaidi, au sio? Na Wanyamwezi wote tunajua vile tunafanyanga fanyanga. Hiki ni kinini? That's what's up right here, my man. Shut up, kila ni sauti ya Nyamwezi RDJ Kideo Mtumbaya, au sio? Bana niko maeneo fulani hivi naizungumzia G20, au sio, pub hapa napiga mastori na meneja aweze tu kutusanua kwa uchache tu kitu gani na kitu gani ambacho vinapatikana hapa tukiwania hiyo siku tunaizungumzia siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10. Bana meneja, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima kabisa. Kwanza meneja nani kwanza?
Naitwa Cecilia.
Kwa jina Cecilia. Cecilia nani?
Cecilia Musha.
Musha. Bana niko na meneja Cecilia Musha. Meneja, kabla tujafikia siku ya tarehe hiyo, unajua katikati hapa panakuwa pana vitu vingi sana kwa uhitaji kwanza misosi hapa na nini. Chakula gani ambacho kinauzika sana kwa muda mwingi yani kipindi hichi?
Kuna chips kuku, chips mayai, chips kavu, mishikaki, samaki,
Mbuzi hivi hamna?
choma,
Okay, mbuzi choma. Samaki supu nini na nini ama samaki wa kukanga?
samaki wa kukaanga.
Tuko kwenye masuala ya vinywaji pia.
Vinywaji vipo vingi vyenye alcohol na visivyokuwa na alcohol. Kuna bia kama Safari, Kilimanjaro, Serengeti na kadhalika.
Okay, kufikia siku ya tarehe 10, kufikia siku ya tarehe 6 mwezi wa 10, we kama we meneja umeweza kujiandaa vipi kuhusiana na siku hiyo? Naizungumzia birthday dinner.
Tumejiandaa kama hivyo kawaida, kujipanga kwenye chakula, kwenye vinywaji vitakuwepo vya kutosha kama vile mteja wetu anavyotaka.
Okay, lakini pia unawaambiaje wateja wako ambao wako maeneo mengine mengine kufikia hiyo siku ya tarehe, unawaambiaje?
Tunawaambia karibuni sana G20 Nachingwea.
Okay, punguzo la bei vipi kutoka asilimia ngapi mpaka asilimia ngapi?
Kwa kawaida vinywaji vyetu kwa fungu tunauza shilingi 5,000, kwa moja moja tunauza 2,000. Yeah.
Okay, cha mwisho cha mwisho hivi labda unaweza kuambia watazamaji ambao wanatazama sasa hivi.
Watazamaji nawaambia wakaribie kabisa G20 waje wajionee, kwa ambao hawajawahi kufika waje waone G20 Pub.
Okay, bana hapa ndo G20 Pub, au sio? Kwa mahitaji ya misosi misosi mikali mikali na laini kama sisi, au sio? Inapatikana hapa tukizungumzia mbuzi choma, mishikaki ya nini na nini na nini, kuku yai, kuku nini, chips nini, sijui nini na nini zinapatikana hapa. Bana, what's up raia, my man, shut up, kid house your once again.
Bana, tuko maeneo fulani hapa naizungumzia G20 au sio? Pub kwa mjanja zaidi wanachingwea. Nikisema hivi hapo najua kama tunaelewana elewana hivi. Bana, sisi hatufeli hata kama watuferishe, na sisi hatukosi hata utukoseshe. Na kuanza tulali sisi tunasinzia sinzia. Bana, niko hapa leo nimepiga story na wanangu kwa wewe mkazi wa Nachingwea na maeneo yake, basi tufanya kama tunakutana hivi. Naizungumzia siku ya tarehe 6 mwezi wa 10. Bana, birthday party dinner, tunafanya mambo mengi sana wanangu wa kinyamwezi nyamwezi, tunakuwa tunaumeza ile mbaya. Bana, hii sio tarehe 6 tu, bali itakuwa kila siku mchana na usiku, au sio? Hivyo yani. Assistant director bana, njoo kwanza kuone ndugu yangu. Njoo kwanza. Huyu hapo huyu bana, unaambiaje leo bana tuko Nachingwea mzee?
Ah, ni kweli mzee, kitambo sana maeneo haya.
Umeenjoy nini Nachingwea?
Da mwanangu, mji safi nini, umetulia, kuna utulivu kama wote, sehemu za kujidai kama hivi tunaona nini G20, maisha yanaendelea nini fresh.
Okay. Bana sawa sawa, masuala masosi misosi misosi maneno maneno.
Da mwanangu fresh sana yani misosi kama yote nini, maisha yanaenda safi, si unajua.
Au sio? Okay, bana fresh. Unaona usafiri wetu vipi? Chombo umetia mafuta?
Ah, chombo kiko full mwanangu, hamna kulala, si unajua? Uhakika.
Yani leo kwa leo yani tumeingia hapa na leo tunatoka. Sisi hatukati tiketi, ndinga yetu ipo. Basi mimi nashukuru sana. Mimi ngoja kwanza niweze kama namalizia malizia hivi au sio? Bana safi mwanangu, uweze kubaki na mimi mwanzo wa matukio naizungumzia ATV. Nyuma ya kamera namzungumzia Kambona Pro, ndo ameweza kusimamia mchongo wapo bana, au sio hivyo yani.